Wakazi wa kijiji cha Horohoro Boda kilichopo kata ya Duga wilaya ya Mkinga, sasa adha ya kufuata huduma ya maji nchini Kenya katika eneo la Nangadhiri na Lungalunga imefika tamati baada ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuimarisha bwawa la Horohoro.
Mwanzo tulikuwa tunatoa maji kwenye mabwawa, hasa upande wa Kenya kule kuna mto tulikuwa tunachukua maji kule. Sehemu nyingine huku kuna sehemu inaitwa Ngadhini tunachukua maji, huo mto uko sehemu ya Lungalunga ambayo ni eneo la Kenya. Lakini adha hiyo sasa hivi kama imeisha, wanawake sasa hivi hawana shida tena.
Sasa hali imegeuka, raia wa Kenya waishio mipakani wanatumia bwawa hili na limekuwa na umuhimu mkubwa kwao.
Hata watu jirani pia wa kutoka kule Kenya wanapata maji kutoka kwenye bwawa hili. Kwa hiyo bwawa hili linaunganisha Watanzania na Wakenya kwenye matumizi.
Wengine walikosa huduma ya maji licha ya kuwa na fedha za kuweza kuyanunua.
Mtu alikuwa anaweza akagairisha kula nyumbani kusipika chakula kwa sababu tu ya kukosa maji, na akiwa pia kesha kununua hayo maji anayo. Kwa hiyo ujio wa mradi huu wa bwawa la maji Horohoro Boda umepunguza adha kubwa sana ya maji katika kijiji hiki.
Bwawa hilo limetegua kitendawili cha migogoro ya ndoa iliyokuwa ikijitokeza kutokana na changamoto ya maji.
Migogoro ya mama kwenda kwenye maji akachelewa kurudi ilikuwepo, lakini hali hiyo kwa sasa ime kwa asilimia kubwa karibu imekwisha, kwa sababu shida ya maji Horohoro Boda imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Ongezeko la wananchi 3,000 wa kijiji cha Horohoro ambao wamepata huduma ya maji sasa imefanya wilaya ya Mkinga yenye wakazi zaidi ya 146,000 waliofikiwa na huduma ya maji kufikia watu 99,000.
Tumeweka mkakati ndani ya muda mfupi ujao kuanza kupeleka maji kwenye majumba. Na moja eneo ambako wanapata shida maji ni watu wa Horohoro Boda. Na ninavyoongea hivi sasa hivi tunaona vifaa kwa ajili ya kuwapelekea maji watu wa TRA. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana huduma maji upande wa Horohoro, kwa maana kijiji cha Horohoro Boda imeimarika sana kutokana na mradi huu.
Wataalamu wakaweka wazi utaalamu uliotumika ili kuwezesha bwawa hilo liwe na uwezo wa kuhifadhi maji zaidi ya mwaka mmoja.
Ule mfumo wa kucontrol kiasi cha maji tunaitwa crest weir tumeijenga katika kiwango ambacho tulikiona hakitakuwa na athari na bwawa, lakini uzoefu wa mvua zilizonyesha umeonyesha kabisa upo uwezekano tukaongeza kimo cha ile weir ile kuhifadhi maji zaidi.